Ebana, mambo vipi? Tumeona story kibao eh? Yes, kuna story ya Jackie wa Jux kuweza kurudi tena uraiani ambako amepata uhuru sasa hivi. Watu wameanza kusema jamani, penzi litarudi, unaona eh? Na kama bana umepangiwa mtu wako umepangiwa tu. Anytime mnaweza mkafanya kitu chochote. Anyway, mi niko na story kuhusiana na Rayvanny tena, nimekusogezea masuala haya haya ambayo bado hatujamaliza. Harmonize, Rayvanny ndio story ya mjini sasa hivi, Diamond Platnumz ndio story ya mjini, Jackie wa Jux ndio story ya mjini sasa hivi. Yani unakuta ndio zile popping story, ndicho ambacho mimi natamani nikueleze kwamba kwa sasa hivi zile story ambazo ni trending one ambazo nimependa nitembee nazo kwa jioni ya leo kabla hatujaweza basi kuiaga siku, nikasema nikusogezee hizo story. Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye anaigwa kwa sababu amekubali kuzungumza ukweli uhalisia uliopo kwenye industry, lakini na wasanii wengine kibao wanazidi kuzungumza. Tumeona Baraza la Sanaa limeweza kumpongeza Rayvanny kwa hatua kubwa ambayo ameifanya, lakini watu wengine wamekuja wamejaji. Kuna baadhi ya wadau ambao wamezungumza tofauti tofauti, lakini pia na Marioo ameweza kuzungumza kitu. Sasa mimi kwa haraka haraka nataka nianze kwanza na mdau huyu ambaye aliweza kutoa moja kati ya point fulani hivi, akasema mi naona tuna furaha msanii kupandishwa kwenye jukwaa lile la MTV, unaona eh? Lakini bado tunatakiwa kutengeneza mfumo wa wanamuziki wetu kuwa kitu cha kawaida kupanda kwenye majukwaa na kufanya mziki wetu kuwa biashara ya dunia, na sio kama inakuwa kama zala mentali kupanda kwenye jukwaa kubwa kama hilo. Mfano Wizkid kuperform na Justin Bieber na kujaza kombe za Marekani sio issue kwa Nigeria, hilo wameshalimaliza kupitia wasanii wao. Sisi amepanda tu Rayvanny, tusubiri miaka 10 mingine itatokea zali lingine na atapatikana mwingine wa kupromotiwa tena kama ilivyokuwa kwa Rayvanny, then tutaona basi ameenda tena duniani, alafu sisi tutasema kwamba ndivyo vizuri. Lakini ni kwamba mziki wetu wenyewe haujipromoti duniani, unaona eh? Yaani hapa alichojaribu kuzungumza mdau ndo kile ambacho mimi huwa nazungumza kila siku na wabongo kwamba the point ya kubaki kwamba tuko side hii na side hii sio point nzuri. Hichi kitu hakijakaa sehemu nzuri. Tunachotakiwa kufanya ni kwamba tuhakikishe kwamba kile tunachokifanya sisi kwenye industry ni kupush mziki wetu, kuwasupport wasanii na kufanya mziki wetu utembee. Lakini pia na wasanii wenyewe wawekeze kwenye mziki, wafanye mziki mzuri. Wakifanya mziki mzuri wasanii, wakiacha roho za kukunjiana, wakifanya vizuri katika industry, basi tuta agree na tutasema kabisa kwamba okay, kumbe Harmonize amefanya kitu fulani, kumbe Rayvanny kafanya kitu fulani, kumbe huu mziki wa huyu msanii ambaye anaitwa Rayvanny kutoka Tanzania anaweza kafanya kitu kizuri. Huu mziki wa Diamond huu hapa, mbona kama huyu anaweza akawekwa kwenye international song. Ndio kitu ambacho msanii anatakiwa akae chini apange ni kwa namna gani anaweza kaufikisha mziki sehemu fulani. Albamu ya Harmonize ya High School ambayo sasa hivi na wiki mbili mjini ina viewers milioni 11 total viewers nazungumzia kwenye YouTube, yani kwa albamu yote. Kwa hiyo tunasema ni jambo la kumpongeza kwa sababu ni msanii bado ni mbichi, ni msanii ambaye ana vita vingi, ni msanii ambaye tungetakiwa tuangalie kwa namna nyingine tuweze kumsupport, alafu tuache vita vya Diamond, Harmonize, Rayvanny. Sisi kama mafans tunakaa pembeni, unaona, hatuviingilie, then tunaacha sasa wao wataangalia kwamba hiki ni sawa, hiki sio sawa, lakini sisi kama sisi tunatakiwa tukae pembeni. Kazi yetu ni kupromote mziki uweze kufika mbali. Tunasema congratulations kwa Harmonize kwa viewers milioni 11 total plays kwenye YouTube na albamu yake ya High School ni hatua kubwa, lakini pia tunasema kabisa ya kwamba congratulations kwa Rayvanny, pia tunasema congratulations kwa wasanii wote ambao wanajitahidi kupeleka mziki wetu wa Kiswahili huko duniani. Anyway, Marioo amesema hii kitu hata kwetu ipo, unaona eh? Unaona kwamba ni kwa nini, yani ni kwa nini wasanii hawapromote wasanii chipukizi, wasanii ambao ni wakongwe walio kwenye mziki, wanaenda kuwapa shout out wasanii ambao ni wa nje ya Tanzania. Na Marioo amezungumza hii, wengi wamechukua tafsiri ya kwamba ni kwa sababu ya ile ngoma ya Diamond pamoja na yule Rema kutoka Nigeria, kwa sababu ile ngoma angetafuta mtu mwingine angefanya naye, anyway it's fine, lakini ametoka hapa Bongo ameacha wasanii chipukizi kama kina Marioo ameenda kuwachukua wasanii kama kina Rema, na kati Marioo yenyewe hajawahi kufanya naye kitu. Ni moja tu kati ya pointi ambayo nimekusogezea kutoka kwa Marioo na wasanii wengine, namna ambavyo wanajaji support. Yani support ni kitu kikubwa sana kwenye industry ya Bongo, na ndicho kitu ambacho kinawafanya wasanii kila itopo leo wazidi kukandamizana. Nikasema nikupe story cause it's the popping one. Mimi ni Tatina wako nia na subscribe channel to YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.